Tukiwa tunamaliza mwaka 2020 kuna stori nyingi ambazo zimeweza kutrend, lakini pia tunaingia mwaka 2021 ambao bado hatujajua utakuwaje kwa upande wa burudani, lakini pia nataka tuzungumzie kuhusiana na mwaka 2020 kwa kazi ambazo wasanii wamekuwa wakizitoa, lakini pia nataka tuwazungumzie wasanii hao wawili, yani kati ya Diamond Platnumz lakini pia Harmonize ambaye pia ameweza kufungua rebo yake mwaka huu 2020 na sasa hivi inamiliki wasanii wa nne, takriban wasanii wanne ambao wako chini ya Konde Music Worldwide ambayo ni rebo ya Harmonize. Ni baada tu ya kutoka kwenye rebo ya Wasafi akaamua kujiongoza mwenyewe, lakini pia akaona kwamba kuna namna ya kuwasaidia vijana ambao pia wako mtaani ambao wana haso kama ambavyo yeye alikuwa kihaso, lakini pia akaamua kuwasaini kwenye rekodi lebo yake Konde Music Worldwide. Lakini pia mwaka 2020 ukizungumzia kwa upande wa Diamond Platnumz umekuwa ni mwaka ambao wa mafanikio, kama vile ambavyo tunaona jinsi ambavyo wasanii wengi wanazidi kufanya vizuri, lakini pia kwa upande wa Diamond ameweza kumtangaza Zuchu, lakini kwa upande wa Harmonize kupitia lebo yake Konde Music Worldwide ameweza pia kufanikiwa kuwasaini takriban wasanii wanne akiwemo Ibraah, Country Boy, Chidi na Kili. Sasa tukiachana hilo, tukizungumzia kwa upande wa Harmonize na Diamond Platnumz wenyewe kama wasanii ambao wanamiliki rebo ambazo zinafanya vizuri, ambao mwaka 2020 zimewakilisha vizuri nchi yetu ya Tanzania, lakini pia muziki wetu wa Bongo Flava. Kwa upande wa Harmonize amekuwa ni mmoja msanii ambaye amefanya vitu vingi sana huu mwaka 2020, lakini pia Diamond Platnumz pia ameweza kufanya vitu vingi sana. Tukianza mwezi wa kwanza ambao miezi 11 ambayo imepita, yani namaanisha mwezi wa kwanza mwaka 2020, aliweza kuanza mwaka kwa kushirikishwa na msanii ambaye anafahamika kwa jina la Stanley, ambayo nyimbo hiyo ilikuwa ni remix ambayo ilikuwa inaitwa My Way Remix, ambayo Diamond Platnumz aliweza kushirikishwa. Lakini pia mwezi 10 ambayo imepita, namaanisha mwezi wa pili, aliweza kutoa collab na mpenzi wake Tanasha Donna ambaye ilikuwa ni Gere, ambayo Tanasha na Diamond Platnumz walikuwa wameshirikiana mule ndani. Kulikuwa na vitu vingi tu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Lakini pia miezi 10 pia iliyopita aliweza kutoa nyimbo ya Jeje, huyo Diamond Platnumz akaweza kupata viewers wengi, lakini pia ikawa imeenda viral sana hii nyimbo na watu wengi sana waliipenda. Sasa hadi sasa hivi ni miezi 10, lakini pia ina viewers milioni 40. Unaona jinsi ambavyo ilikuwa ni nyimbo kubwa sana. Lakini ukiachana na hilo, ikapita miezi kadhaa hapo katikati, miezi 7 ambayo imepita, pia akaweza kutoa nyimbo ambayo ilikuwa ikijumlisha wale wasanii wote ambao wako pale Wasafi, na maanisha WCB, akina Rayvanny, kina Mbosso, kina Zuchu na wasanii wengine ndio ambao wamebaki. Wakaweza kutoa nyimbo ya Karantini ambayo hadi saa hizi ina viewers milioni 14 miezi 7. So ni mwaka ambao kwa upande wa Diamond amekuwa akifanya vitu vikubwa. Lakini pia ikapita miezi mingi tena hapo katikati akaweza kutoa nyimbo ya Kachiri ambayo pia aliweza kushirikishwa na Kings, ambaye miezi 5 iliyopita nyimbo hiyo iliweza kutoka na wakapata viewers wengi sana. Hadi sasa hivi na miezi 5 ina viewers milioni 4.7. Lakini baada ya hapo akaweza kutoa nyimbo ya Simba ambayo aliimbia klabu ya Simba miezi 4 iliyopita. Lakini pia baada ya hapo akaweza kutoa nyimbo ya Ongera ambayo ni miezi 3 ambayo imepita. Akaja kutoa tena nyimbo ya Haunisumbui miezi 2 iliyopita. So ni kwamba kuna nyimbo nyingi ambazo mwaka huu 2020 Diamond Platnumz ameweza kuzitoa, lakini pia naweza kusema kwamba ni nyimbo ambazo zilipokelewa vizuri. Lakini pia baada ya hapo Diamond Platnumz mwezi mmoja ambao umepita, namaanisha mwezi wa 11, yani mwezi wa 10 kuelekea mwezi wa 11, akaweza kutoa nyimbo ya Wa ambayo imeweza kumshirikisha Koffi Olomide ambaye hadi sasa hizi na mwezi mmoja kwenye mtandao wa YouTube ina viewers milioni 2.8. Hii ni audio, lakini video yake ina viewers milioni 23 kwa wiki 3. So unaona jinsi ambavyo kwa upande wa Diamond ameweza kufanya vizuri, na naweza kusema kwamba kwa upande wake ameweza kupata vigezo fulani vinaweza kusema kwamba ni msanii ambaye ameweza kufanya vitu vizuri, ambaye ameweza anaweza kupewa nafasi ya kwamba ni moja ya msanii ambaye ameweza kufanyia vizuri ama kuutendea haki mwaka 2020. Lakini pia tukienda kwa upande wa Harmonize, aliweza kuanza na nyimbo ya Haunishtui, na maanisha mwezi wa kwanza, na hadi sasa hivi nyimbo hiyo ina viewers milioni 1.2 audio, lakini video ina viewers milioni 2.7, lakini video ikiwa na miezi 10, lakini audio ilikuwa na miezi 11. Inamaanisha kwamba audio ilianza kutoka mwezi wa kwanza, lakini video ikaja kutoka mwezi wa pili. Lakini baada ya hapo akaja kutoa singeli ambayo ilivuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu akawa anazungumzia. Lakini pia ni mmoja wa msanii ambaye aliweza kupeleka muziki wa singeli kimataifa zaidi, na hadi saa hizi naweza kusema kwamba ni mmoja wa msanii ambaye aliweza kufanikiwa kushawishi watu wengi kuipenda singeli, na hadi saa hizi ameiweka kwenye ramani mzuri. Aliweza kutoa singeli hiyo ya kwanza ambayo inaitwa Haujanikomoa ambayo ina miezi 10, lakini pia video yake ikaweza kutoka na ikapata viewers wengi, na hadi sasa hivi ina miezi 10 lakini ina viewers milioni 2.6. So ni moja nyimbo pia ambayo iliweza kuvunja rekodi kuwa ni singeli ya kwanza kupata viewers wengi takriban ya mwezi mmoja, ikaweza kutimiza viewers milioni 1 na zaidi. So naweza kusema kwa upande wa Harmonize aliweza kufanya vitu vikubwa, lakini pia naweza kusema kwamba ni mwaka ambao aliweza kutoa albamu yake ya Afro East ambayo ni moja ya albamu ambayo imeweza kuweka ramani mzuri ya muziki wake. Lakini pia kama unakumbuka kipindi ambapo inatoka albamu ya Afro East ni wakati ambao corona ilikuwa imeweza kupamba moto kweli kweli. Hata uzinduzi wake watu walikuwa wakienda pale kwenye uzinduzi wa albamu hiyo wamekuwa wamevaa maski, vitu ambavyo vya kujikinga na corona. So naweza kusema kwamba ni moja ya albamu ambayo ingekuwa kwenye wakati mzuri, ni moja ya albamu ambayo ingefika mbali sana. Lakini pia naweza kusema ni moja ya albamu ambayo namba moja kwa hapa Tanzania kuwahi kutokea, ambayo imefanya vizuri kwa sababu ina viewers wengi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia ni moja ya albamu ambayo ilibeba nyimbo zilizoshiba, yani hakuna nyimbo mbaya kwenye ile albamu ya Harmonize. Lakini pia ni moja ya albamu ambayo iliweza kutoa nyimbo moja ya lugha ya tofauti na Kiswahili ambayo iliweza kuhiti kwa hapa Tanzania, namaanisha Bedroom. Ni moja ya nyimbo ambayo hajaimba Kiswahili kabisa, lakini akaimba Kiingereza, lakini watu wa hapa Tanzania, namaanisha Tanzania ikazidi kutrend, watu wengi wakaipenda ile nyimbo. So ni kwamba ni moja ya nyimbo ambayo ilivunja rekodi ya kupendwa na watu wengi. So hizo ndio story ambazo zinazidi kutrend, na kwa upande wako niambie kwamba unahisi kwa haya mambo yote ambayo wamefanya wasanii hawa wawili, nani ambaye anapewa nafasi ya kupewa kwamba namba moja kwa mwaka 2020? Sio namba moja kwenye muziki, hapana, ni namba moja kwa kufanya vizuri kwa mwaka 2020. So hizo ndio story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment.